Mbia bro jo, imekuwa ngori bana.
Kwa tight.
Imekuwa tight bana kidogo bana, tumekimbizana na watu wakina Dangulo huku kwa maji, wamenisumbua mbaya.
Nakusumbua tight.
Wamenisumbua bana, sijui wanatumia nguvu gani bana. Boss sijui ni nguvu hataki kuniongeza ama nini bana. Wale vijana wana nguvu zingine bana, nang'ang'ana nao hadi ni kama wanataka kuniua bana.
Kweli. Hata kufanikiwa kwa hivyo. Hakufanikiwa mambo yako.
Sasa sijui hata unajua wanataka kurudisha ule kijana sawa bana.
Oh,
Wanataka ule kijana arudi sawa, na hiyo ni kitu haiwezekani.
kweli.
Boss hakuna vile atanitoa ndani ya huyu kijana.
Kweli.
Hiyo itaweza bana bro. Sasa mimi nashangaa hata itakuwa aje sasa. Boss pia ametuweka sana, ametuweka.
Umechukua time mingi bila kukuja.
Sasa mimi hata nashangaa jo, tutapangaje bana hii shughuli yetu bana. Boss naye jo, mimi hata nimesikia njaa jo, hata kuna kitu kingine nikikuambia hata sasa boss sijui kama ataelewa hiyo story.
Kweli bro.
Jo nimefanya jambo ingine mbaya sana yani. Hiyo jambo jo si jambo ya kawaida.
Au sio?
Nikubariz bariz tu sasa.
Tulie tulie.
Tujue hata vile hata mambo itakuwa juu yenyewe mambo iko sawa bana, mambo iko sawa bro yangu.
Mambo haiko fiti.
Mambo iko fiti. Mimi nakwambia nimeng'ang'ana.
Mm.
Nimeng'ang'ana kidogo vijana imebidi niwapotelee kwa maji.
Eh, imekuwa tight basi.
Vijana imebidi niwapotelee kwa maji bana. Vijana wananitafuta hadi kwa maji hadi na mimi nataka niwaangamize.
Ah, ah, angamiza. Kweli bro.
Unaona hiyo ikiwa ni shughuli rahisi?
Hiyo si rahisi.
Naambia boss niongeze damu, niongeze chakula, niongeze nini, boss adai kuchangamka. Sasa mimi ndafanya nini?
Kweli.
Kila kitu yangu wanataka kufanya ndini, wananinyonga kwa maji, yani nashangaa sana na boss.
Kweli.
Lakini najua mambo itakuwa tu poa. Mimi najua Dangulo once tumeshamgeuza chizi ama tumemfanya kitu tutamfanya.
Mm. Kila kitu itakuwa poa.
Ai. Ule kijana hata anafaa na mkula lazima tunakunywa hiyo damu teke teke.
Kweli.
Juu sasa kama hawezi elewana na kitu yenye tunafanya, oh nini, yeye kila saa ni kutuzungusha, ndio anataka arudishe huyo kijana Nairobi, anataka afanye nini? Na
Mambo mengi.
sisi hakuna vile tutaitikia maneno kama hiyo.
Kweli bro. True.
Juu boss akinipea kazi mi lazima nichangamke.
True.
In fact kwanza nataka nijue kama ndarudi hivyo kwa maji ama sijui vile ndafanya, lakini nataka nijue vile ndarudi huko hivyo hata tu nione kama vijana tena itakuwaje.
Itakuwaje?
Juu imeniuma sana yani, imenikatisia, nasikia tu vibaya tu yani, nasikia tu
Utawahi lakini lazima utawapata. Utawahi tu. Huwezi wakosa siku zote. Lazima kuna time utawakamatia tu.
Kweli. Hata
Itaingiliana, timing itaingiliana.
iko tu sawa, haina mambo. Tungoje goja tuone vile itakuwa manze.
Sawa.
Otherwise bana hata kidogo tu isipokuwa ni wale watoto wa Tibosa alikuwa ameacha ati nikakula.
Eh.
Ai, si mimi nakwambia wale vijana wangenimaliza.
Ah, ulikuwa na nguvu tight.
Nilikuwa na nguvu.
Ulikuwa na nguvu.
Bosa ameniachia watoto wanalia hapo, mimi nimeshindwa kuwabembeleza, imebidi niwakule.
Kweli man. Kweli.
Sasa hebu niambie, ningekosa kula watu hii, unadhani sasa ningekuwa uhai kweli?
Ungekuwa hai.
Singekuwa uhai bana. Watu vijana bana, sijui wanatoa wapi nguvu bana. Wananimwagia maji ingine ni kama hata sijielewi.
Kweli.
Jua nasema maneno zingine sijui ni za nini, sijui ni za Biblia ama umesoma wapi bana. Mimi nashangaa hizi ni nguvu gani tena? Hizi ni nguvu.
Kweli. Kweli.
Hebu niambie kama nimekula watoto watatu wanne, bosa ameniachia ati ananiambia ati niwaangalie ati yeye anaenda shughuli zake.
Hiyo haiendi.
Sasa imebidi mimi wale watoto tu ni changamke tu.
Kweli.
Damu hapo haraka haraka nini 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 nini, kumbe kwenye harakati shughuli hapo kwa maji.
Mm.
Ai, si mimi nakwambia labda akina Dangulo
Ah,
sijui vile wametokelezea bro.
umeteleza.
Mimi nimestukia tu Maombi na shanga hizi ni maombi wanasifu Mungu mgani huyu mwenye sisi anashinda boss?
Kweli.
Kwani wanaweza kuwa na nguvu zao za Mungu wao zinaweza shinda za boss?
Hakuna hiyo.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Bosi ana nguvu mingi.
Boss ana nguvu, lakini boss pia ananiangusha. Nikimwambia nipe damu hataki. Oh, nikimwambia nipe mtoto au nikule hataki. Kwani anataka nikule watu wazima?
Take.
Anataka nianze kuwakula nyinyi wenye mko karibu na yeye.
Itakuwa si poa.
Hiyo haiwezi make bana.
Huwezi. Huwezi make.
Hiyo tena ni shughuli haiwezi. Hiyo shughuli yenyewe hata mimi nikikaa hivi nifikirie naona tu haiwezi.
Haiwezi.
Sasa sijui unapanga aje, sijui juu wenyewe pia ametuweka sana pia.
Inabidi tumcheki mida mida baadaye basi itakuwa.
Ama tumngoje tu juu mimi bado sina haraka. Unajua kulingana na vile wale vijana wamenifanya haijakuwa ni tafadhali. Hii ni kitu yenye lazima ifikie boss, tujue kama ananiongeza damu ama nashinda nikihangaika tu.
Kweli. Kweli, true.
Juu hakuna vile mimi atashinda amenihangaisha.
True.
Kama si hivyo wale vijana wao unajua watafanya nini?
True.
Ausikii watarudisha huyo kijana, watarudisha mwili huyo kijana arudi sawa.
Sio kijana, ndio kijana. Ni kweli.
Mambo yake ikiwe sawa, boss ataacha kusumbua.
Cha kusumbua.
Na ni kitu mbaya sana wakifanya kitu kaa hiyo.
Kweli.
Mi ka Redman siwezi furahia. Mi nafurahia nikiwa ndani ya mwili huyo kijana.
Kweli.
Hiyo kitu inanifurahisha sana, nasikia tu kula watu, nasikia tu damu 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 tu, yani inaitisha tu.
Kweli.
Na hiyo ndo raha yangu.
Vijana wa damu yao iko moto wale.
Si ati nini.
Kweli.
Wamenipea kazi ngumu. Mimi nakwambia kudeal na hao vijana.
Ni kweli.
Hao vijana si rahisi, hao vijana si rahisi.
That's tight.
Sijui wanaomba Mungu mgani huyo mwenye hata mimi sijaiomba. Juu boss nimeshinda nikimuomba nini nini, kumbe hata sielewi bana, boss sijui shida yake ni gani.
Kweli.
Una shida gani wewe?
Rada ni rada ni gani boss?
Una shida gani wewe? Una shida gani wewe?
Kwani tena boss umeingia ukinipiga tena?
Shida yako ndo gani wewe?
Ai boss tena sasa umeingia tena ukini
Mpumbavu wewe.
Boss kwani boss sasa boss sasa unaniacha huko kwa maji napigana na watu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nijibu maswali yangu. Ulikuwa wapi?
Si mimi nilikuwa tu huku tu boss, acha hizo bana.
Unataka nikueleze mara ngapi wewe mpumbavu wewe? Unataka nikueleze mara ngapi? Nakwambia ukiumia naumia mimi. Lakini hutaki kunielewa, si ndio eh?
Sasa boss yenyewe
Huwezi nielewa mimi.
sinaweza elewa.
Ah, huko ulikokuwa uliitwa ukaitika kwa nini? Mbona uliitika?
Unajua boss, hata hujaelewa vile kumeenda na ushaingia ushaanza vita. Hujaelewa hata bana, wale vijana bana wamenikazia huko kwa maji bana.
Una nini cha kusema? Uliitwa ukatokea. Nani aliyekwambia utokee? Mimi mwenyewe nilikutuma huko.
Sasa boss, ningefanya mimi siwezi kumaliza.
Unataka kunimaliza mimi?
Sasa ndakumalizaje boss?
Unanimaliza aje?
Siwezi kumaliza.
Nashinda nikikwambia ukiumia naumia. Mpumbavu wewe. Lakini huwezi nielewa mimi.
Sasa boss
Ila jambo usijirudie tena. Waitane usijaribu kuitika, mjinga wewe, muone.
sasa kusema tu kweli.
Usifanye nianze kuona kama kazi yako sasa inaisha wewe. Na kama inaisha na kumaliza.
Sasa boss, kusema tu kweli.
Boss, boss kitu gani? Mimi boss wako hata mwenyewe huwezi nisikiza.
Boss, sasa kama hata wale watoto uliniachia walikuwa wanalia, imebidi ni wakule kwanza ndio niongeze nguvu.
Watoto wa gani? Watoto wa gani umekula wewe mpumbavu? Umekula watoto wa gani?
Boss, boss wale watoto uliniachia nimekula.
Watoto wa gani umekula ndo nakuuliza? Wa gani wewe mpumbavu?
Boss, sasa ningefanya nini na nisikuwa na nguvu? Sikuwa na nguvu.
Watoto wangu mimi.
Sasa boss, wale vijana mimi ningewezana nao bila damu kwa mwili.
Nani anakuambia wale? Umepewa ruhusa na nani wewe?
Boss sina ubaya boss.
Umepewa ruhusa na nani mpumbavu wewe?
Boss sina ubaya boss. Sina ubaya.
Una ubaya, nani kakwambia wale?
Sina ubaya boss.
Nini mbaya na huyu mwenzako hapa? Ana nini huyu?
Ndio wanasema kula watoto.
Kila wakati kila saa namueleza, naambia kiumia na mimi naumia.
Boss, lakini sasa hizi ni shughuli gani boss? Si basi wache hao vijana warudishe huyo kijana saa basi, kwa tu saa basi mwache kumsumbua juu sasa.
Nisikize. Wewe na huyo kijana unayemsema na wamaliza nyinyi wote, hata na hiyo familia yake. Tunaelewana? Huu pumbavu mimi siutaki. Siutaki hata.
Muone huyu.
Ai boss jo, sasa hiyo ni shughuli gani?
Nione mimi hapa. Nione vile ninavyokaa wewe. Wewe.
Kwani boss umekuwa mbaridi tena na hata
Wewe. Wewe hapa wewe. Nisijirudie tena. Nisijirudie, nimekwambia ukiumia naumia, mjinga wewe.
Boss jo, hiyo shughuli jo tena ni ngumu bana boss. Mi hata mi nishachoka na hiyo shughuli bana.
Kama umechoka amka uende.
Ai boss, mi hiyo ni shughuli haiwezi boss.
Kama umechoka amka, ondoka.
Hiyo shughuli haiwezi boss.
Ondoka tuone ukiondoka.
Ai boss, hiyo ni shughuli haiwezi. Boss, ai we boss, hiyo ni shughuli haiwezi. Ai.
Unadhani una nguvu kuniliko baba eh?
Ai.
Hivyo ndio unavyofikiria?
Ah boss, hiyo ni shughuli haiwezi.
Hivyo ndio unavyofikiria?
Ah, nifikiri.
Wanifanyia kazi mimi, twaelewana? Si eti kwa sababu unafikiria nimekugeuza na nguvu kidogo kupigana nao vijana ufikiri utapigana na mimi.
Sawa boss.
Nitakumaliza baba, nitakumaliza. Muone huyu.
Sawa boss, sawa nimesikia.
Wafikiri mimi ni hao kina Dangulo mimi hapa? Wafikiri mimi ni wao?
Siwezi yao boss, siwezi yao.
Wewe hapa wewe. Wewe.
Nimesikia.
Siku nyingine usijaribu. Mbele ya watu naweza jifanya mnyonge, lakini hapa mimi nitakumaliza baba, nitakumaliza.
Sawa boss, nimesikia.
Muone huyu.
Nimesikia boss.
Watoto wangu wale, shida taabu niletee, uko hapa bado, wataka kuninyonga mimi.
Nimesikia boss, basi nimesikia. Sasa tutafanya aje boss?
Nisijirudie. Ukiitwa nyamaza, sio lazima utokee. Sawa?
Ni sawa boss.
Kupigana nao labda mimi nikutume, sio kila wakati wanyamaza hivyo wafikirie sasa ni wakati wa kwenda kujienjoy huko waenda.
Nimesikia boss.
Wewe hapa tusizoeane.
Ni sawa.
Usinijaribu baba. Usinijaribu mimi.
Ni sawa boss.
Nitakumaliza, nitafute mwingine nimtumie. Sawa eh?
Ni sawa boss, nimesikia.
Pumbavu wewe. Aya baba, vipi?
Poa.
Kazi yangu iko vipi?
Kazi yako fresh.
Tena huyu hapa ameamua mimi niloe maji kila mahali. Niogelee baharini. Kijaribu kung'ang'ana namtafuta mpumbavu simuoni. Hawa wajinga sijui watumia nini, huyu naye kaitika.
Kazi yako iko poa.
Ana nini huyu?
Oh, sisi unajua mambo yake mpaka apate damu.
Kwa hiyo alipata damu akainywa, akaona aende akajaribu nguvu zake huko. Aitwa itika huyu. Endelea kuitika. Kesho yake ndakumaliza wewe.
Boss, usinimalize boss, usinimalize. Ndakushughulikia, ndakushughulikia.
Pumbavu wewe. Aya vipi?
Poa.
Nilikupa kazi. Umefikisha nayo wapi?
Na kazi iko sawa sasa, ile buda nilimpatia ile design. Kaiongeza power.
Uko wapi?
Kwa hapa sasa iko nayo ndo hii hapa. Sasa kila kitu iko sawa. Sasa mambo yote yanafanikisha poa.
Kwa hivyo Dangulo tunamgeuza chizi.
Manake namgeuza chizi poa sana.
Kuna mikakati nafaa kuifuatilia.
Ah, si lazima mikakati. Hii ni uivae tuwe nayo basi.
Nikiwa nayo ni hivyo.
Muhimu niwe nayo tu.
Zawadi yangu ulimpa eh?
Limpa.
Natumai hakuna kitu ulichokitoa hapo ndani wewe.
Limpa kila kitu iko sawa.
Bro, kwa hivyo unamaanisha hii kitu ishaongezwa nguvu?
Shongezwa nguvu, kaa nayo kwanza, alafu utaniambia baada kama saa mawili itakuwa inaanza kufanya kazi.
Ai boss, si basi rada ni safi kuliko kuntumatuma, si shughuli ndio imeshaivana.
Kukutuma nitakutuma. Sawa?
Boss, basi itabidi uniongeze.
Hata nawe nitaitumia hii pia. Utafanya kazi kulingana na vile ambavyo nataka. Onyesha kwa yeye ni mjeuri, nitakuonyesha mimi ni nani. Muone huyu.
Sawa boss basi. Ni sawa.
Niko huku najaribu kung'ang'ania mali nitapata vitu ambavyo utavitumia, lakini wewe uko huku tu. Unazunguka tu kwa maji, unazunguka tu kwa maji, unaitwa unaitika. Pumbavu wewe. Endelea kuitika, utaitwa hivyo na utaitwa hivyo uende.
Sitaitika basi.
Uwe ukiendanga hivyo. Muone.
Kwa hivyo boss, tunaanzia wapi? Juu mimi naona hata already uko na power. Sasa naona power imeongezeka. Shughuli ni gani?
Hela furaha.
Aya baba, Naomba unipende, unikubali. Fanye biashara pamoja. Unitimizie mahitaji yangu. Nami nitakupenda. Na nitakuhifadhi. Chochote utakacho nitakupa. Bora tu uyafanye mapenzi yangu. Aya baba. Nilikutuma wewe na mwenzako mwenye mniletee watoto wawili wasichana hivi. Huyu mpumbavu atakula mizigo yangu huyu. Hata ni kwa vile najua nakuhitaji kwa sababu ya mjinga anajiita Dangulo huyu. Wewe ningemalizana na wewe. Mimi hakuna mtu ambaye anaingilia biashara zangu na mwacha akiwa hai. Wanisikia? Siku nyingine usinijaribu.
Nimesikia. Haina mambo boss, nimesikia.
Usinijaribu wewe.
Ni sawa boss.
Aya, umepata mizigo zangu?
Mizigo imepatikana.
Ziko wapi sasa hivi?
Sasa nilikuwa mpaka tukuone wewe kwanza ndo twende tuchukue mizigo.
Ziko karibu mali tunaweza chukua twende nazo?
Zikawa ziko mbali sana.
Haziko mbali sana. Kwa hiyo tuende na gari langu tuende tuchukue, huyu mpumbavu apate kitu ambacho ataenda kula, eh? Sawa, hamna shida. Aya, pesa yako nayo nitakuwekea kwenye akaunti yako.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Aya. Jambo lingine. Kabla huyu mpumbavu hajafika, nilikuwa na biashara nilikuwa naifanya. Sijui kama kumbuka wale watoto ambao nilikuwa nimekwambia watoto 300 hivi. Unawakumbuka eh?
Kumbuka.
Tayari wangapi wako wamefika pale afadhali hata kama 250?
Umefika 220 ndo wako.
Ndo wako eh? Hao wengine
220. Wengine tunatafuta pole pole.
pole pole hadi lini? Mzigo pa kuenda wakati wowote. Lakini mwanifanyia kazi vipi? Kuenda kushika mtoto, kutoroka naye, kumleta. Shida hiyo.
Nataka tuanze kuingia hizi hospitali hizi.
Aya, kuingia kwa hizo hospitali mhitaji nini?
Usafiri tu ambao utakuwa unatusaidia.
Nini kingine?
Usafiri na mapeni kidogo.
Mapeni kidogo.
Kwa hongale madaktari.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa.
Niwape siku ngapi? Lakini kazi mmefanya vizuri.
Aiwe boss, boss, shughuli yako mimi siwezi.
Pate kama siku 5.
Boss, mimi siwezi shughuli yako.
Wewe baba wewe. Haya, nimesema hivi. Unyamaze. Unisikize. Na uketi chini. Pumbavu wa mwisho. Na utulie. Nilikuwa nasema nini?
Wanasema hiyo mambo ya watoto.
Aha, nasema biashara umefanya vizuri, mizigo umenitafutia vizuri. Container tayari nimepata 3, lakini unajua kwa kwamba haziendi mahali pamoja. Hizo mizigo zinaenda mahali tofauti.
Nenda tofauti tofauti.
Aya, sasa hivi kuna ripoti ambayo imekuja na ambayo ni muhimu sana.
Aha.
Kwa watu ambao wanasema ni 220, nataka wachukue watoto 50. Kabla huu mwezi hujaisha. Sawa eh? Kabla huu mwezi haujaisha.
Mwezi haujaisha.
Ni huu mwezi kweli? Tuko mwezi wa ngapi?
Sasa tuko mwezi wa 10 sasa.
Tarehe ngapi hivi?
Tarehe 4.
Tarehe 4. Tuna wiki moja. Kuna figo zinahitajika 50 za watoto,
50. Watoto.
si za watu wazima. Kwa hiyo idadi ambayo tuko nayo utatoa 50 kwanza.
Sawa.
Ushughulike.
Sawa.
Utafute wale ambao wanafanya hiyo kazi, wanafanya hiyo kazi wafanye na waharakishe kwa wiki moja hivi mko mmemaliza.
Harakisha.
Na kila kitu kiwe kiko packed. Sawa eh?
Sawa dada.
Inafaa iende India kwa haraka.
Sawa boss.
Hadi hapo tumeelewana?
Sawa.
Sitaki makosa makosa.
Sawa boss.
Haya. Hiyo pesa nyingine ambayo unasema ya kwenda kuwaonga madaktari, mimi sina shida. Njoo hapa wewe. Njoo, keti hapa. Nasema hivi. Nawapa wiki 2, na wataka watoto 130 ili ifikie 300 baada ya kutoa ile 50.
30.
Tunaelewana? Wajua kazi yako eh?
Watoto 130 boss.
Kuna shida?
Hakuna shida, ni sawa tu.
Una shida na hiyo?
Sina shida. Ndashughulika, ndamakinika.
Mtaenda na huyu.
Hakuna shida boss.
Huyu ana uwezo wa kuwa invisible, ana uwezo wa kupotea, ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Ndio maana anajigamba gamba hapa, enda kutokea kila mahali atakapo.
Sawa boss.
Sawa boss.
Kinyamaza hivi ukisikia nenda kutokea baharini neno unatokea. Ukisikia hivi nasikia kwenda kutokea kwenye kitanda unaenda unatokea, wewe mpumbavu wewe. Ukisikia hivi nasikia kwenda kutokea kwenye watu wakifanya vitu vyao enda watokea. Nafanya kazi nzuri lakini wakati mwingine wanisumbua. Sipendi, sipendi. Sawa eh? Sipendi.
Sawa boss.
Nitaenda naye.
Sawa boss.
Utamuonyesha vichochoro hivi pale pale atashughulika.
Sawa.
Watoto 130.
Sawa.
Wiki na nakupa wiki moja, nataka figo 50.
Kimbili. Kimoja. Tutafanikisha boss hiyo.
Tunaelewana eh? Haya.
Kila kitu kitakuwa poa tu.
Nini kingine? Pumbavu amenichanganya jameni. Haya. Wewe nawe baba. Wewe. Unalala wasinzia ama wafanya nini?
Nakusikia, nakusikia boss. Nakusikia ni vile sisikii vizuri lakini nakusikia na nahitaji damu bado, nahitaji damu.
Baada ya kuwala watoto wangu wanne, nahitaji damu boss, nahitaji damu, nahitaji damu. Aya, sikiza. Jamani, hata mkono wenyewe umeanza kuumia. Kwani ile kazi ambayo mlinifanyia na wao wapumbavu wenzako hao. Waona?
Boss,
Waona?
Pole boss.
Na uko hapa. Wakikuita waitika. Waitika. Mpenda kuitika. Aya, sikiza. Tuna kazi nyingine ya kufanya, kazi extra. Nataka sana.
Boss, ama nianze na huyo amepita, nianze na yeye. Nianze na huyo.
Huyu utamla nini? Rudi hapa wewe. Utamla nini huyo? Hata damu yenyewe ona kama ako naye atembea kwenye huo mwili wake. Waiona wewe?
Basi unamkula pamoja na hizo vitu amebeba hadi.
Acha pumbavu, mtu mwenyewe hadi mweusi atafanya nini naye pale anakaa vipi? Tulia nikupe kitu ambacho nataka wewe ule. Na si kila wakati wajichagulie kile ambacho nataka kula. Tuelewana? Haya, nataka unisikize.
Sawa. Nakusikia boss.
Kutoka sasa hivi natangaza vita baina yetu sisi na wapumbavu. Tuna hii. Nataka nikutume mahali wako, unitafutie mahali ambapo walipo sasa hivi, kuanzia sasa hivi. Ukiwapata njoo uniambie. Hapana, usiniambie. Fikiria tu, nitajua. Nitajileta mwenyewe. Ama kama sio hivyo, kama wako mbali sana, nitakutuma wewe. Huyo kijana lazima awe chizi.
Sawa.
Anaingilia biashara zangu. Sasa hivi asipokuwa chizi, baada nahitaji kutuma hizo mizigo baada ya haya, figo ziende baada ya wiki moja. Baada ya wiki mbili nina mizigo 300 zinafaa kusafiri. Sipokuwa makini ataingilia hii biashara.
Kweli.
Na umejua vizuri tukipata hizo pesa tuna uwezo kwa kwenye nyumba karibu mwaka hivi bila kusumbuka, bila kula shida.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lazima awe chizi hadi wakati ambapo nitamaliza kazi zangu.
True. True.
Baada ya hapo tunaweza sumbuana naye na hizi kazi ndogo ndogo za mizigo moja, mizigo mbili, mizigo tatu, sijui mtoto figo, sijui nauza mtoto, sijui nafanya nini.
Kweli.
Tutasumbuana hapo, lakini kwa hii biashara hii ni kubwa. Nimengoja sana, nimewekelea pesa yangu nyingi sana hapo. Tunaelewana?
Kweli.
Sasa hivi sitaki mchezo.
Kweli.
Kwanza lazima nimalizane naye na ikiwezekana afe. Muhimu hiyo kwangu. Muhimu akifa.
Kweli.
Lakini nataka kumuona akiwa wazimu kwanza.
Kwa hivyo
Na nitamtafuta mwenyewe, akishakuwa wazimu namtafuta mwenyewe. Nataka nimuone.
Sawa. Sawa boss.
haina mambo boss, utamuona.
Nataka nimcheke. Itakuwa furaha yangu sana.
Sawa boss. Sawa boss.
Kuona akiumia itakuwa furaha yangu sana. Nitafurahi.
Nimekupata boss.
Nitafurahi. Sawa eh?
Sawa.
Hiyo ni shughuli ya haraka hadi boss.
Kwa hivyo tumekubaliana.
Sawa. Sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Tena akishakuwa chizi niko na Nitakuwa na uwezekano wa kwenda kuwapata watoto wangu pia.
Kweli.
Kila kitu itakuwa sawa.
Sababu huyo kijana tatizo kubwa sana kwangu mimi na biashara zangu.
Tutafanikisha hiyo. Tutafanikisha kila kitu.
Huo kwanza huo bosi, huo kijana anaharibu hesabu huo bosi.
Ndio maana nakwambia wewe waitwa waitika, wajua wanaharibu biashara lakini wewe unaenda tu.
Sasa mi boss sijui ni nini wanatumia.
Ona baba, kama sijakutuma jiepushe na wao. Mwanzo nikikutuma najua kile ambacho nafikiria, wafanya kile mimi nafikiria. Lakini wakati ambao unataka kuenda huko utakujipeleka wewe mwenyewe, watumia hizo akili zako hizo mbovu hapo. Wafikiri utafanya nini? Unafikiri utawaweza ukiwa peke yako? Usipotumia akili yangu hutaweza chochote.
Bye.
Tunaelewana? Hata kama utakunywa damu, ule maini, ule figo, ama ufanye vipi, hautawaweza.
Sawa boss.
Lakini ukitumia akili zangu,
Na kwani boss, kwani huo Mungu wao kwani ako na nguvu kushinda?
hana. Wewe ndio unayeenda kumenyana na wao, sio mimi. Wakati wangu ukifika, mimi hapa utajionea sinema mwenyewe. Sawa eh? Achana na wao. Lakini ukiitwa tena usiende hadi wakati ambapo utakamilisha hiyo biashara ambayo iko mbele yetu. Baada ya wiki 2 ukitaka kwenda huko wapige, uende wakupige, hiyo shauri yako, sio yangu mimi. Tunaelewana? Bora biashara yangu kwanza nimalize, tena niweze kupata stock yako ya mpumbavu chakula stock yangu.
Sawa boss. Sawa boss, haina mambo.
Na wala hadi watoto wadogo, watoto wachanga, watoto na hivi bado ulikuwa nyonya nini?
Si hata basi mnilete hata basi boss, hata yenye inanirudisha nguvu sasa nasikia tu nimechoka.
Enda utafute Dangulo, alafu huyo kameraman wake umle. Nimekupa ruhusa.
Wale watu wakuliki boss.
Nikishakutuma nenda.
Wale wakuliki boss.
Aya, mbona wakuliki?
Si ungenipea tu lunch yangu sasa. Mimi nasikia hata nguvu imeisha.
Tunaenda huko, huyu anakupa kile ambacho nilimtuma. Sawa eh? Anakupa.
Bora tu ikuwe na damu, isikuwe tena zile machips ulikuwa unaniitia kwa hoteli boss.
Wewe kwanza mpumbavu sana wewe, mpumbavu wa mwisho. Mjinga. Mbele ya watu enda kuitisha damu. Nikufanyie nini?
Sasa boss, sasa
Unajua mtu hata kama kuna nini sielewi sasa eh. Lakini hamna shida. Haya, tumeelewana? Biashara yangu uifanye kwa haraka.
Tumeelewana boss. Kila kitu itakuwa sawa.
Kwa haraka. Haya, we nawe mtashikana na huyu biashara mfanye kwa haraka.
Tutafanya kwa haraka.
Baada ya wiki 2 hivi nataka nitumane mzigo wangu na sijirudi tena. Wewe nao ukiitwa tena nenda uitike. Ah, twende wewe, pumbavu.
sawa boss.
Harakisha, nataka twende huko kwenye gari unipe kile kitu.
Sawa, mimi nashughulika sasa.
Ah, twende.
Sawa boss.